Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, tunaweza kusema Baba Levo ni kama vile kwa sasa hivi amejichanganya, namna ambavyo ametumia maneno makali sana kumsema Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote imepelekea msanii Mbosso Khan e bana kuumia sana na kuamua kuongea katika interview yake kuhusiana na yeye binafsi ameonaje maneno ya Baba Levo, kwa sababu ukiangalia Baba Levo baada tu ya kuulizwa kuhusiana na albamu ya msanii Mbosso Khan imekuwaje kuwaje Mbosso Khan ameondoka katika record label ya WCB na bado anaendelea kuhiti, ni mbinu gani ambayo Mbosso aliitumia? Sasa Baba Levo yeye akaanza kumsifia msanii Diamond. Kama ambavyo tunafahamu Baba Levo yeye ni chawa wa Diamond. Akaanza kusema kwamba Mbosso Khan isingekuwa Diamond, yeye hiyo albamu yake isingehiti, kwa sababu ukiangalia katika ile albamu ya Mbosso, katika ngoma ambayo imetrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ya Power. Sasa Baba Levo anakuambia siku hiyo studio bana Mbosso Khan alivyokuwa anarekodi, basi msanii Diamond Platnumz alikuwepo katika studio hiyo, na Diamond ndiye ambaye alikuwa akimfundisha Mbosso hiyo ngoma ya Power, na alikuwa akimkosoa, akimsaidia. Mambo yalikuwa ni mengi sana hapo studio, na tulishuhudia kuna video ambayo inasambaa kwenye ukurasa wa Instagram ikionyesha wazi kwamba msanii Diamond alikuwa anamsaidia Mbosso Khan kwa ajili tu ya hiyo ngoma aweze kuirekodi vizuri na itakwenda kuhiti. Sasa Baba Levo ni kama vile alitamani sana msanii Diamond ndiye ambaye anatakiwa kusifiwa na wala sio msanii Mbosso Khan. Ukiangalia nyimbo ni ya Mbosso, sasa inakuwaje asifiwe msanii Diamond Platnumz? Sasa kile kitu hakikumpendeza sana msanii Mbosso Khan na Mbosso kuamua kuzungumza wazi, na alizungumza kwa uchungu sana. Kitu cha kwanza alidai bana, sio kwamba anamvunjia heshima msanii Diamond, lakini akadai kuna muda Baba Levo akizungumza vitu kwenye mitandao ya kijamii basi wengi tunajua kabisa ametumwa na Diamond au nyuma yake basi kuna Diamond ndani yake, kwa sababu ukiangalia vitu vyote ambavyo Baba Levo amekuwa akivizungumza basi baadaye vinakuja vinatokea katika record label ya WCB. Baba Levo alizungumza Mbosso anaondoka WCB na baadaye kweli Mbosso ameondoka. Baba Levo alizungumza Lava Lava anaondoka katika record label ya WCB na baadaye kweli ameondoka. Baba Levo akizungumza kitu baadaye kinakuja kinatokea. Sasa watu wengi wanadai kwamba basi kila Baba Levo anachokizungumza basi kimetoka kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Baba Levo vitu ambavyo anavizungumza ni vitu vya ukweli. Hajawahi kabisa kuzungumza kitu kikawa cha uongo katika record label ya WCB Wasafi. Na hata hicho kitu ambacho amekizungumza kwamba hatakiwi kusifiwa Mbosso, Mbosso na yeye anatakiwa awe na shukurani kwa msanii Diamond na amtaje Diamond anapoiwakilisha ngoma ya Power, basi anatakiwa kuzungumza kwamba anamshukuru kaka yake Diamond kwa kumsaidia hiyo ngoma, kwa sababu ukiangalia studio alimsaidia vitu vingi sana. Sasa ile kauli ilimuumiza sana Mbosso, na Mbosso kuamua kuzungumza wazi kwamba kitu ambacho Diamond anatakiwa kukifanya, basi anatakiwa kumzuia muda mwingine Baba Levo maneno yake ambayo anayozungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu anaweza karudiwa yeye na watu wakamlaumu zaidi kuona kwamba kwa nini Diamond hamzuii Baba Levo kuzungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia jina lake. Ukiangalia alitumia jina la Diamond kwamba Diamond ndiye ambaye anatakiwa kusifiwa katika hii ngoma ya Power ya msanii Mbosso Khan, lakini wala sio Mbosso anatakiwa kusifiwa. Sasa msanii Diamond Platnumz ebana amevunja ukimya baada tu ya kuona hili sakata linaenda kufika mbali zaidi, yani baada tu ya kuona Baba Levo alizungumza kutumia jina lake na kumfanya Mbosso Khan ajisikie vibaya, na baadaye Mbosso kuzungumza kwamba huenda msanii Diamond amemtuma Baba Levo kuja kutoa yale maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii. Na ni kawaida ya Diamond, Diamond anapenda sana kusifiwa. Huenda ikawa ni kweli amemtuma Baba Levo, alafu sasa hivi anakuja kujiosha kwenye mitandao ya kijamii, au kuna kitu gani kinaendelea? Sasa niweze kuonesha huu ujumbe ambao msanii Diamond aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha wazi kwamba yeye hajamtuma Baba Levo wala yeye hajataka kabisa kusifiwa katika hiyo ngoma ya Power ya msanii Mbosso Khan. Msanii Diamond aliandika, onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na karibu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake.
Sasa huu ni ujumbe ambao msanii Diamond aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha wazi hajapendezwa na hili swala la Baba Levo kumsema Mbosso Khan vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutumia jina lake kwamba Mbosso Khan anatakiwa kumshukuru Diamond kwa sababu bila Diamond bana hiyo ngoma ya Power isingeweza kufika mbali zaidi. Lakini tunaweza kusema moja kwa moja Baba Levo hawezi kuja kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho hajawahi kuzungumza na msanii Diamond. Huenda huu ujumbe tu Diamond ameweza kuandika ni kama vile anataka kujisafisha kwa sababu tu ameona Mbosso Khan amekasirika. Mbosso Khan na yeye ameamua kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hili swala litaweza kufika mbali zaidi kwa sababu ukiangalia Baba Levo yeye binafsi alizungumza na huenda hakudhani wala hakufikiri kama msanii Mbosso Khan atakasirika au atalichukulia serious kiasi hicho. Na baadaye kweli Mbosso hakupendezwa na hilo jambo na akaamua kuzungumza wazi kwamba Baba Levo hili swala amelizungumza ni swala la tofauti sana na sijapendezwa nalo, na ikitokea amezungumza tena basi ni lazima tu nitazungumza na ndugu yangu au kaka yake ambaye ni msanii Diamond kumwambia ni kitu gani ambacho unakifanya. Ukiangalia yule ni msemaji wake. Na Baba Levo mara nyingi sana amekuwa ni chawa wa WCB na anazungumza vitu ambavyo baadaye vinakuja kutokea, na amekuwa akiaminika sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kutokana mambo ambayo anazungumza Baba Levo baadaye anakuja yanakuwa ya kweli, na ndio maana watu wengi sana huwa wanamuamini. Na Mbosso kitu ambacho alikizungumza zaidi, alidai yeye ni msanii ambaye kwa sasa hivi anajitafuta. Ukiangalia tayari ametoka katika record label ya WCB Wasafi, na ukiangalia hana record label yoyote, anajisimamia mwenyewe, ametengeneza management yake mwenyewe, na hiyo ni albamu yake ya kwanza na imepata mapokezi makubwa, na tuliona ujumbe ambao Mbosso aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha wazi anawashukuru mashabiki ambao wameendelea kumsupport katika albamu yake hiyo ya Through Number 1, ambapo Mbosso anakuambia basi kuna zingine nzuri nyingi ambazo zitakwenda kuja. Hivyo basi atamani sana watu wajitokeze kwenye mitandao ya kijamii kama Baba Levo na kumpotezea au kumpoteza yeye kimziki. Hilo ni swala ambalo litaendelea kumuumiza zaidi Mbosso, na yeye binafsi amedai kwa sasa hivi yeye na record label ya WCB Wasafi hawadaiani chochote. Ameamua kuondoka kwa amani, ameamua kujitoa bila shida ya aina yoyote. Basi ana imani kwamba atafanya vizuri katika muziki yake na ataendelea kufika mbali zaidi. Lakini jambo ambalo watu wengi tunalifahamu, bana, msanii Diamond kitu ambacho anakifanya hapendi sana wasanii ambao wanatoka katika record label ya WCB wafanye vizuri. Anaamini wazi kwamba msanii akifanya vizuri hawezi kukumbuka yale mazuri ambayo WCB wamemfanyia. Sasa msanii Diamond mara nyingi sana watu wanamtafsiri kwamba ni msanii ambaye anatamani sana msanii akiondoka WCB basi ajutie kuondoka WCB, aone kama kulikuwa na umuhimu wa kuendelea kusalia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na hayo ndiyo matumaini makubwa ya msanii Diamond, huwa anatamani sana wasanii wajutie kuondoka katika record label yake na wala sio msanii afanikiwe kimziki zaidi. Huenda hii mbinu ya Baba Levo huenda msanii Diamond ameitumia, yani amemtumia Baba Levo ili mradi tu kama kumpoteza Mbosso Khan kimziki kwa ujanja, lakini Mbosso Khan amekuwa mjanja zaidi na kuamua bana kuwataki au kuwa overtake kwa mbele na kuwaonesha wazi ni kwa namna gani hii mbinu wameifahamu wazi, na yeye Mbosso ameongea bila woga kwamba ni Diamond amemtuma Baba Levo ili mradi aje kuongea kwenye mitandao ya kijamii na watu wafahamu kwamba ngoma ya Power imesababisha msanii Mbosso Khan akafika mbali kwa sababu tu ya msanii Diamond alimsaidia hiyo ngoma na alimfundisha akiwa studio. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.